Walinzi wa mashamba ya mananasi ya Del Monte wameshutumiwa kwa madai ya kuwapiga kikatili na kusababisha vifo vya wanaume wanne wanaodaiwa kupatikana wakiiba mananasi kwenye shamba hilo. Walinzi hao wanadaiwa kuwapiga kitutu wanaume hao tena baadaye kuwatupa katika mto Thika ambapo walikufa maji, kwani hawakuweza kuogelea kuelekea upande mwingine kwa sababu ya maumivu. Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Rhoda Waiwa kutoka kijiji cha Oldonyo Sapuk huko Thika Mashariki alikuwa akielekea soko la Makongeni kununua bidhaa. Alipokea simu na kuarifiwa kwamba mwanawe alikuwa amepigwa kitutu. Ilidaiwa kapigwa na walinzi wa mashamba ya mananasi Del Monte.
Sasa mimi nataka haki ya mtoto wangu. Kwa ajili hii ni unyama. Kama umetoa mtu kwa shamba unamfuata mpaka kwa mto aje? Hiyo si ni unyama? Huyo ni muuaji. Hata yeye anafaa uawe. Ukiona ukiua mtu, wewe ni muuaji. Na umeua wengi, si ati ameua mtu mmoja.
Benjamin Kilule kutoka kijiji cha Sikuru, kaunti ya Machakos, anasema vilevile alipigiwa simu na kuarifiwa kuwa kakake alikuwa ametoweka kwa saa kadhaa. Walianza msako wa kina uliochukua siku kadhaa na kuupata mwili wa kakake katika mto Thika.
So wakati nimekuja nimeangalia na nikaona ni yeye, na nikaona ako na alama ya kana kwamba ni kupigwa amepigwa. So hiyo ndiye utafiti tunaendelea kufanya so far.
Huyu kijana vile nimemuona amepigwa, kupigwa sana, kupigwa kabisa, sio ati maji imempeleka ama amechukuliwa na maji ama amejitupa kwa maji. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa, hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka.
Wanafamilia waliojawa na hasira waliwashutumu walinzi hao kwa kutumia fujo na kusababisha vifo vya wapendwa wao, wakiitaka serikali kuingilia kati na kuwaadhibu walinzi waliohusika.
Na ona wanyitwo ukiuna ngũkũ kwao magagũikia maĩ-inĩ.
Huku wakilaani wizi wa matunda kutoka kwa kampuni hiyo, wakazi wa eneo hilo wameitaka serikali kuchukua hatua, huku kampuni ya Del Monte ikisisitiza kwamba inafanya uchunguzi kuhusu madai hayo.
Wapatie vijana kazi, wapee mabwana kazi, kama sio hivyo watoke huku waende. Sisi tukae na amani.
Na hiyo act ambayo imefanyika kama kanisa tunakataa, na tunasema ya kwamba hata kama mtu ni mhalifu, mshike, mpeleke mahali anafaa, kwa sababu kuna rules ambazo huanga zinafanya kazi, na hiyo ndiyo muhimu.
Kampuni hiyo hivi majuzi imekumbwa na visa vingi vya wizi wa mananasi. Margaret Kimathi, NTV.